Sisi wakaaji ya Maembeni, sisi iko na shida kubwa sana. Maji amefiriku mpaka natoka over ya dike naingia kwa masamba, manyumba, mafactory ya michele, magunia mingi amepoteza, hakuna. Sisi naomba serikali utume watu ya kuangalia disaster, ukuje uone hii na macho, ukuje tu na macho, hapana sikia kwa radio, tuma watu yako. President Ruto, saidia sisi, sisi iko nyuma yako, saidia sisi, kuja ona watu wa Maembeni. Hata shule ya Ahero Secondary School amefungwa, shule ya Ahero Primary School St. Anne amefungwa, kanisani maji yamejazwa, na hapo ndio padri sisi aliweka watu. Kuja saidia sisi kama serikali unaangalia watu yake, au sisi si watu ya Kenya. Kama sisi watu ya Kenya, President Ruto, William Ruto, come and see.
Na hiyo dike inafaa kutengenezwa kubwa ama inafaa kutengenezwa
juu kubwa, tena kwa juu hiyo tengenezwe kubwa, alafu aende juu, ndio naweza saidia sisi juu Pana.
na ikue pana.
Nyinga en Nerea Adhiambo Anda, an Chikakola. To pi mopong' higani opogore gi pige duto mwaseneno. Pi nyocha okwongo pong' juma mokalo nopong' maber ber. To maeri nopong' odonjo gotieno. Odonjo gimoro saa 10, so jogonwa simo ni mondo wabi. Ok nwanyal biro. Kwabiro saa 1, ok inyal yoro pi. To pigni timore nikech dike. Dike manoketi nyo omukore mobarore kuonde adek. Ma dike mokwongo ni malo tok Obiayo School. Mar ariyo nitiere diere, ma ogik nitie dho aora. Koro dike gi nyomuomo. Pi nodonjo ma ok wanyal golo kata gigewa, gigewa nodhi te gi pi. Michele odhi, mar nyawadwa ni gunde 31, mar agunda mag jowetewa, michele nodhi mag jowetewa mag jobiasara, pi odonje ma ok nyal nyalore. Kendo michele go okethore ma kata rek ok nyal reggi. Ma moseregi pi odonje wabiro uso mana ne jogwen. Chakula ya kuku ma ibiro ter ne jogwen, gwen dhi chamo. Koro wakwayo sirikal, sirikal marwa ma en jaduong' marwa cha iluongo ni Ruto, mondo obi mondo one nyocha en Nyanza. Dak nyocha obiro mondo one ni tang'o matimore ei Nyando mamiyo Nyando pi pong'o. Nikech wadwaro Ruto mondo obi mondo one kaka pi chalo sani. Nyo en Nyanza ka ok wang'e ni osedok. Mar ariyo, nyithindo ma Ahero Girls owinjo matek. Watoto wa Ahero Girls wamesikia mbaya. Wengine bado wajaenda kwa sauri wao wa mama wa kutajirisha ati pesa wanatumia watoto warudi nyumbani. Sasa hiyo dike ndio sisi tunalilia. Sisi tu biashara tumepata. Wawinjo matek jowadwa. Koro wakwayo Jared Okello kaka jatendwa. Bi mondo inenwa. Wuoda oko kama intie. Bi mondo inenwa gima wawinjo ka. Pong' mar Jokomore, mar Jokamula, jomodak ei Mawembe. Onge kama nyathi ninde, dhako iye odongo to bed piny nyaka piny oru gi nyithindo. Koro wakwayo ni mondo ubi, mondo unenwa. Une gima timore, pi pod opong' ma ok ng'ato nyal yudo kata kama nyono. Ha? Watoto wa Ahero Girls wamesikia mbaya. Wengine bado wajaenda kwa sauri wao wa mama wa kutajirisha ati pesa wanatumia watoto warudi nyumbani. Kwa majina naitwa Nerea Adhiambo Anda. Mimi ni mfanya biashara ya hapa kwa Masini hapa, na hii mfuriko imeshinda sisi. Hii maji imeingia kuliko yoyote tumeiona. Hii maji ilikuja na mfuriko mbaya, ilikuja na ile mfuriko ile juu sana kwa sauri ya dike. Dike ilibomolewa na maji mpaka vitu zetu, mchele imeenda na maji, matandarua imeenda na maji. Hakuna chochote sisi tunaweza kufanya. Ile mchele ilikuwa imeshashagwa, maji imeingilia. Saa hii sio mchele, ni kama matope, hata chakula ya kuku. Tunauza mchele yenyewe shilingi 300. Hizo sisi tutauza shilingi 100, na wale watu wanataka chakula ya kuku. Sasa hii mfuriko yenye ilikuja kushinda yoyote imesakuja. Na kwa sauri ya dike. Hii dike inatakiwa iweke juu na pana kubwa. Ha? Wafanye nini? Walete wale wanaweza kuangalia Vile wanaweza kufanya hii dike mzuri. Wale walitengeneza dike hakutengeneza vizuri. Wametengeneza tu kitu kama cha kucheza boli, sio cha kufanya kitu chenye inaweza kusaidia sisi. Maji imeingia mpaka kwa mashini, vitu zetu imerivika. Hata mnaweza kuona tu na macho vile vitu zetu imerivika, mchele imeenda sana na maji.
Ukiangalia ni idadi ama unaweza sema ni magunia ngapi za mchele zimeenda?
Mchele yangu ilikuwa gunia 11, ile imekuwa mbaya ni gunia 7. Ya mwenzangu huyo imesimama na mimi karibu ilikuwa gunia 50. Hata kama umeingia kwa nyumba utamuona tu ni gunia 50 yenyewe, maji imeenda naye karibu gunia 31, na zingine zimebaki hapa, imekuwa kama matope. Imekuwa kama matope. Matandarua zake yenye alianika naye mchele imeenda yote na maji.
Kwa hivyo maji ilifika wakati
Eh?
Maji iliingia wakati
Maji ilikuwa imeingia kwa saa 10. Soja imepikia sisi simu hati maji mfuriko imeingia kwa nyumba. Saa 10 mtu hawezi kutembea kukuja kama mama kwa masini, kwa maana sisi tunatoka mbali na masini unaweza kuingia hata kama saa 1. Hiyo maji ilikuwa nyingi hata huwezi kuingia, ilikuwa mfuriko ile ajabu kushinda yoyote.
Wachukua.
Kwa majina naitwa Lilian Anyango Mondi kutoka Kabondo, nimeolewa hapa Kano. Vile wenzangu wamesema, tuliteseka. Hii maji ilikuja mingi, hata ukiangalia hapa mali tumesimama, hata hatuna mali pa kuanika mchele. Tunateseka sana, hata vile nimesimama hapa saa hii ni wiki moja tujanika hata hizo mchele zetu hatuuzi. Na kama vile nimesimama hapa niko na mtoto ako university, mwingine ako secondary boarding, wengine pia wako shuleni wanahitaji usaidizi. Sasa nilikuwa naomba mtusaidie juu hata mazini yetu imeharibika. Hata mliona tu generator ndio waliweka ili tutoe nayo maji. Hata hakuna vile tunajisaidia saa hii wiki moja, na sisi kama sisi watu wa biashara tumeteseka sana. Mchele gunia moja tunanunua 6,000 ndio ifike hapa. Kama uko na gunia 50 na imeingiliwa na maji. Kila wakati sisi watu wafanyabiashara wa mchele tunateseka na tunapoteza mali mingi na hawajawahi tusaidia. Raundi msitusahau, tunawaomba. Tunateseka sana. Hata vile nimesimama sijui leo nitaanzia wapi. Nimekuja hivi maji bado imejaa na watoto wako nyumbani wanahitaji chakula. Asante.
Kiswahili siwezi.
Mana matin tu.
Jaribu tu. Taanza na jina, alafu unatueleza uwe ni mkazi wa wapi, mafuriko imekuaffect aje.
Kwa majina naitwa Elizabeth Awino Odhiambo. Nimeoleka hapa Kibgori na bwanangu aliaga mwezi wa 12. Na mtoto yangu pia aliaga, mtoto wa 10 years aliaga kwa hii mwezi wa mbili, mwezi mbili hii aliaga. Sasa nataka tu usaidizi. Hii maji iliingia hapa nyingi sana, tena imeharibu vitu nyingi sana. Na mattress pia imeenda na maji, ma TV zangu imeenda na maji, na masufuria zote imeenda na maji. Sasa nataka serikali asaidie mimi kama anaweza kunisaidia. Na niko na mtoto mdogo, siwezi, naweza kuenda kulala wapi?
Asante.
Nini haswa yenye serikali ikifanya inaweza kuwa inazuia hii janga?
Inaweza kutengeneza hii dike ikiwe juu kabisa ili maji ya nini aingie kwa hii boma.
Sawa sawa.
Ichako gi nyingi. Alisema Kiswahili.
Kwa majina naitwa Abigail. Mimi nimeoleka hapa Nyando. Na hii shida ya maji tumekuwa tunapitia sana, na wakati imejaa hivi hakuna kitu yenye unaweza fanya. Juu sasa ikijaa inapita na kila kitu, nyumba, manguo, kila kitu. Sasa inajaa kwa nyumba, hakuna venye hata unaweza survive na watoto. Kwanza mimi niko na watoto watatu, tuna survive vigumu juu hatuna hapa mahali tulikuja, hatuna chakula, hatuna mavazi, neti hata ya mbu hatuna, kila kitu hakuna. Tangu tukuje hapa hakuna hata kiongozi yoyote ameshakuja hapa kutuangalia. Tunateseka juu hii maji kweli imetuumiza, imetuumiza sana sana sana.
Kwanza wewe tuelezee jinsi venye ilikupata maji yalikupata. Kwanza kwenu ni wapi? Na labda utuelezee ilikupata kwa njia gani, alafu hii mafuriko venye ilifika, wewe hatua gani ulichukua?
Mimi nimeishi hapa nyuma ya Ahero Girls hapa kwa shule Maembeni, tunaita ya Maembeni Estate. Na wakati ilikuja ilipata kama hatujajitayarisha. Sasa ilikuja, yani ni kama tu ilikuja sasa sijui tunaweza sema ni kama tu shetani juu ilikuja tu wakati mmoja tu na ikajaa tu mara once. Sasa venye tulikuwa tunaweza anza kujipanga, tupange vitu, tufanye nini, tayari ilikuwa imeshajaa. Wengine pia inavuruta ikienda nayo. Sasa hakuna venye tungejipanga. Juu mimi pia niko na watoto wadogo. Mimi ndio nilipitia shida sana juu venye ningeanza kujitayarisha ndio nichukue watoto nipeleke kwa barabara ilikuwa ngumu. Sasa sisi tulivumilia hapo kwa maji, tukatoka kwa maji tukakuja hapa kwa shule. Hapa ndio tumekuwa tukijisaidia hapa.
Changamoto kama zipi mnapata wakati penye mmefikia hapa kwa hii kambi?
Changamoto zenye tunapitia ni mingi sababu tangu tukuje hapa hatuna chakula, hatuna mavazi, hatuna hata pahali pa yani hatuna vitu za kulalia, hata blanketi, neti hatuna, kila kitu hatuna. Hasa kama unapata places nini vitu za kulala, kama sisi wenye maji iliharibu vitu zetu, tulibidi tuende tuombe kwa watu ambao maji haikuingia kwa manyumba zao, ndio sasa tunatumia hapa. Chakula kama mimi sina kazi nafanya, sasa chakula ilikuwa shida kwangu. Kama saa hii watoto wangu hawajakula kitu tangu asubuhi. Na hivyo ndio tumekuwa tukisurvive juu hatujaona kiongozi yoyote akikuja hapa hata tuletee kitu. Tuna survive tu hivi.
Na hali ya watoto ikoje kulingana, wanaishi mahali kusara, environment iko na maji, ugonjwa, health yao iko aje?
Sasa sisi ndio tuko katikati ya maji. Wakati imejaa sisi ndio tunakuanga victims sana juu tuko katikati yao. Hata ukienda hapo nyumbani sasa utapata bado imejaa, haijapunguka. Huku imepunguka but ukienda huko nyumbani mahali tumeishi tuko katikati ya maji.
Na hali ya watoto ugonjwa?
Hali ya watoto, mimi ndio niko mgonjwa tangu nikuje hapa. Nimekuwa nimelala tu chini tangu hiyo siku, malaria imenipiga, hakuna dawa, hakuna chochote. Sasa tuna survive tu hivi. Lakini upande wa watoto nao sioni kama wako na shida. Mimi ndio niko na shida juu mimi ndio hiyo malaria inanisumbua.
Na
Hey, ang'o ma mone wuoyo mama nyako matin? Hey, donge chargo. Hey, ang'o ma mone wuoyo mama nyako matin?
Jakom. Jakom. Mama.
Nosechulwa pesa gi kambi moro. Sani koro wapoteza pesa wa, kambi ok bi yie. Manyo ni ka te piny otero. Koro chuno ni wabiro manyo mana.